J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
Dar es Salaam Young Africans pale imebaki jengo, yuko Salamanda pale. Sasa makombe yote yako pale, lakini pia ukarabati mkubwa umefanyika. Nini ambacho unacho cha kuiambia klabu yako Dar es Salaam Young Africans kutokana na ukarabati mkubwa sana kwenye jengo lenu pale Jangwani?
Kwanza kabisa kongole kwa uongozi. Uongozi unaopiga mwingi sana hauna mfano. Alafu lile jengo lina historia kubwa. Lile jengo mwaka 1970 na kitu huko, kama sijakosea. Asante Kotoko walikuja kucheza hapa friend match na Young Africans. Walivyokuja hapa, ule ukubwa wa Yanga walivyoona na lile jengo, wakasema kumbe hawa jamaa wana jengo kubwa hivi, kwa sababu lile jengo Afrika Mashariki na Kati ndio jengo bora, ndio jengo kubwa lile kwa miaka hiyo na miaka ya sasa hivi. Hakuna kuna jengo gani sasa hivi? Kwa sababu unajua kuna vitu vingine sometimes nitakiwa tubishane kidogo, nitakiwa haya, Tanzania hii kuna jengo gani kubwa la klabu kubwa unalolijua wewe la floor 3 mpaka 4? Tanzania hii jengo gani? Wewe umeliona wapi? Pale maduka ya simu pale makava huko kuna jengo pale. Wewe wachezaji hata kwenda hata sehemu ya kufanyia pesi wenye viti wao sijui nani hamna. Unajua unapozungumzia jengo la klabu inatakiwa zifanyike vitu vya klabu peke yake, ndio jengo la klabu. Yanga sasa tuna njaa kukodisha jengo. Ushaelewa? Kwa hiyo lile jengo lipo kwa sababu ya Young Africans. Ushanielewa? Huwezi kukuta watu wanauza makava ya simu pale, huwezi kukuta. Huwezi kukuta machinga wanauza jezi za 7500 pale kwenye lile jengo. Kwa hiyo unapokuambia jengo bora Afrika Mashariki na Kati, tuelewane, ni jengo ambalo linashughulika na taratibu zote za Yanga. Sio jengo upande mmoja akakodishwa mtu anauza mtumba, upande huu sijui kakodishwa mtu anauza makava protectors. Sisi tushatoka huko. Jengo ambalo linashughulika na taratibu za Yanga peke yake. Sasa wewe shughuli ya Yanga unataka upande huu tena wanauza makava ya simu, upande huu wanauza togwa, juu sijui kidogo wanauza juisi ya kupima. Sasa hiyo jengo la klabu hilo. Jengo la klabu inatakiwa shughuli za klabu. Hakuna kuchanganya. Ushanielewa? Kwa hiyo unapozungumzia jengo bora Afrika Mashariki na Kati ambalo lina shughuli ya mipira, yani ni mpira tu. Yani ni mpira tu.
Mmejipangaje sasa
Ushanielewa?
mmejipangaje?
Sio upande mmoja wanauza kahawa, upande mmoja wanauza jengo ambalo linalipo taratibu za mpira. Kuna floor namba 3 ukipanda juu kule kuna upande mmoja wanalala Yanga Princess. Safi, wanalala pale. Ukivuka upande mwingine unakuta Yanga ya vijana. Safi. Ushanielewa? Ndio taratibu tunazozitaka. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kuhakikisha uzinduzi huu unaenda kutekelezeka. Ushaelewa? Kwa hiyo kama tumejiandaa vizuri wanachama, tutokeze kwa wingi kwenda kuwasupport viongozi wetu. Viongozi vitu wanavyovifanya sasa hivi hakuna, hawana baya. Yaani hawa wakifa tunawazungusha Tanzania mzima. Tunaaga Tanzania mzima. Kama wewe rais engineer Hersi yule, mpaka dunia inamtambua. Kafu kwenyewe wanamtambua. Engineer Kafu wenyewe wanamjua. Sisi tuna watu wa mpira ambao kwamba wanajua tukifanya hivi tunafanikiwa, tukifanya hivi tunafanikiwa. Jengo lipo kwa sababu ya klabu, yani shughuli za klabu. Yani hata sasa hivi nikitaka kwenda kulala pale kwa sababu mtu wa Yanga mpira anaenda kulala pale. Ushaelewa? Kwa sababu shughuli za klabu. Sio shughuli kwamba huyu anauza togo upande wa pili, huyu anauza makava ya simu, huyu anauza mitumba. Sasa hiyo klabu sisi tushatoka kwenye kuuza mitumba. Jengo lile sio kuuza mitumba 1200 wapi, 1300 wapi. Lile jengo la klabu ya Yanga. Yaani shughuli za Yanga peke yake. Yaani ukienda pale sasa hivi watu wanajiandaa na mechi ya leo jioni. Ukienda pale sasa hivi pale watu wanajiandaa. Lakini ukienda kule wenzetu Mike tu 1200 tunauza dawa sumu, sijui dawa za nini, ndio jinsi shughuli ziliko pale. Mtaa pili pale. Sijui dawa sumu hapanya, sijui mende viroboto, sijui uko wanauza mitumba, sijui Yaani ukienda sasa hivi Jangwani pale shughuli zilizokuwepo pale sasa hivi leo watu wanawaza tunaenda kuwafunga vipi Dodoma Jiji. Ndio maana ya klabu, makao makuu ya klabu. Kwani maana ya makao makuu ni nini? Yaani sasa hivi ukienda pale kuna kijani na njano zimetawala pale. Hamna matambala ya kienyeji pale. Hamna. Sasa hivi watu wanajadili pale zabibu tunakula vipi? Watu wamekunja nne. Unaelewa? Ndio jinsi tunavyotaka klabu iende hivi. Yaani iende, wewe huwezi kwenda makao makuu ya Real Madrid sasa hivi kwa upande wa pili upande mmoja wamepangisha watu wanauza mtumba, upande huku watu wanauza kahawa. Hakuna. Hata ukienda nani Kaizer Chiefs, bosi wetu gari nani engineer alishaenda Kaizer Chiefs.
Yaani ofisi ni ya mpira mpira tu. So unachanganya huku unauza mtumba, huku unauza sabufa. Mpira mpira tu peke yake. Ndio maana nakwambia sasa hivi ukienda pale makao makuu ya klabu ya Young Africa, klabu ambayo inatoa burudani kwa Watanzania wote duniani, kwa Watanzania wote ni Yanga. Yanga hata tutoe sare watu wanafurahi. Ushaelewa? Ndio maana tafsiri ya kutoa kwa wote. Yanga hata itoe sare, watu wanafurahi, wanaenjoy, wanasahau watu waliwapasua goli 5. Wao wanafurahi tu. Kwa hiyo Kagera ni bora kuliko wale wanaofurahia, kwa sababu wale hawajapata hata pointi moja, ila Kagera kapata pointi moja. Bora nani? Bora nani? Umeona? Kwa hiyo Young Africans tunatoa burudani kwa wanachama wote, na wote wasioitakia mema bado wana burudani, wanapata burudani tu.
Nikushukuru sana Yanga, time yangu mimi imekata.
Time imekata eh? Maana mambo hayajaisha hapa.
Kumzungumzia Stephane Aziz Ki, baada ya siku mbili mmeahidiwa atakuja pamoja na Djigui Diarra.
Mambo hayajaisha. Mambo hayajaisha. Mambo hayajaisha hapa na mambo hawezi kuisha. Yaani Yanga sasa hivi wanaweza kaondoka wachezaji 10 AFCON na Yanga kaendelea kushinda. Kaendelea kupata pointi. Ushaelewa? Djigui Diarra anarejea kwenye siku mbili hizi. Stephane Aziz Ki mwamba mpaka sasa hivi hajacheza mechi yoyote, bado ameshikilia yeye msukani wa top score. Huyo ndo Stephane Aziz Ki. Ndo top score wa ligi hii. Sasa unataka mchezaji gani kama sio Stephane Aziz Ki? Stephane Aziz Ki ndo usajili ambao watu walikosa kupata usingizi mpaka saa 9. Walijifunika nusu hivi shuka wakawa wanafunua hivi wanachungulia saa ngapi? Stephane Aziz Ki saa 9 anakuja kutambulisha mwamba. Ndo usajili bora Afrika Mashariki na Kati. Ndo usajili gari Tanzania hii hajawahi kutokea zaidi ya Aziz Ki, mwamba Stephane Aziz Ki. Watu walisema aji, oh sijui anaenda wapi, anaenda wapi nini huyu?
Hayupo na mpati matokeo.
Hayupo?
Na mpati matokeo.
Matokeo yapo leo kule. Ile ilikuwa kama kunguru kumnya binadamu. Unajua sisi tukitoa sare ndio kwetu tumefungwa. Yaani sisi tumefungwa ile mechi na Kagera, sisi tumefungwa. Sisi hatutaki mambo ya penalty penalty mbeleko. Sijui Saido msimu unaisha anafunga magoli, timu haisaidii chochote. Magoli ya Saido amechukua kiatu, timu haijasaidia kitu chochote. Kwa hiyo usifanye vitu kwa kurupuka. Mtakiwa ufunge magoli usaidie timu. Saido amefunga magoli msimu uliopita, hajaisaidia timu. Yaani amemsaidia yeye binafsi. Shaelewa. Ila Stefano Mwamba Aziz Ki anafunga magoli muhimu. Hajacheza mechi mbili mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye amemfikia. Sasa unataka kumfanisha na nani? Hiki kiumbe sio cha sayari hii, sayari nyingine. Mwache kutofautisha kati ya usingizi na kifo. Ni vitu viwili tofauti. Huyu ndo anaitwa Stephane Aziz Ki. Hata akikaa miaka 10 kule, hakuna kufika magoli 10 Tanzania hii. Yeah.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.